Kwa niaba ya klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga, napenda kuwatangazia rasmi wanachama wote wa Yanga na wagombea ambao walijitokeza katika kugombea nafasi za kujazia nafasi zilizo wazi katika klabu yetu ya Yanga. Leo ni tarehe 8 ambaye siku rasmi mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi amekusudia kutangaza ndio siku ya uzinduzi wa kampeni. Niwaombe wanachama wa klabu ya Yanga, kampeni nina imani kwamba zitakuwa za utulivu na amani. Pia tarehe 13 siku ya uchaguzi, ni wengi wanakwenda kwa kupotoshana, kutakuwa na vurugu au kutajitokeza vitu ambavyo vya kutishia amani. Hapana, uchaguzi utakuwa uhuru, haki na utakuwa wa amani na utulivu. Hivyo tunaomba wanachama wa Yanga wajitokeze kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi. Pia ni waase wale ambao mpaka leo kadi zao haziko, tuseme hazijalipiwa, waende kwenye matawi yao kwa ajili ya kuhakikisha ili kuepusha usumbufu tarehe 13, kampeni ziwe za amani na utulivu. Nina imani wote waliopata kufanikiwa kuteuliwa ni viongozi bora, isipokuwa nafasi zinazogombewa ni chache, wao waliogombea wako wengi. Kwa hiyo nina imani kwamba hakutakuwa na kampeni za kashfa wala kunyosheana vidole. Asanteni sana, karibuni.
Kwa jina naitwa Inspector Hashim Abdalla, ndio mwakilishi au kiunganishi kati ya Jeshi la Polisi na Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, FIFA na CAF. Na sehemu ambapo uchaguzi utafanyika Mheshimiwa katika maeneo hayo kuhakikisha mambo yote yanaenda salama salimini. Naamini viongozi wangu wa jeshi taarifa hizo rasmi wanazo na wajipanga katika kuongoza utaratibu mzima ili uchaguzi ufanyike kwa amani na utulivu bila jambo lolote ambalo linaweza kuhatarisha. Kwa hiyo niwaambie tu wanachama wa Yanga wajitokeze kwa wingi, watakuwa na amani na utulivu kuhakikisha mtu anapiga kura, anapiga kura yake na kusubiri aidha utaratibu utawaongoza kufanya jambo lolote na kamati ya uchaguzi.
Sasa jamani, kama mnavyofahamu uchaguzi ni tarehe 13 na leo ni tarehe 8. Kanuni za uchaguzi zinasema kampeni zinatakiwa kuanza siku 5 kabla ya uchaguzi, ambayo siku yenyewe ndio leo. Kwa hivyo kupitia fursa hii natangaza kwamba leo ndio siku rasmi ya kuzindua kampeni kwa wagombea, na uchaguzi utafanyika kwenye ukumbi wa Police Officers Mess uliopo Oysterbay. Wanachama wanatakiwa kufika pale mapema sana kuanzia saa 1 ili tufanye uchaguzi mapema tumalize mapema. Swala jingine ambalo nilikuwa nataka kuongea, kumekuwa na sintofahamu ya kadi. Watu wanauliza kura watapiga watu wenye kadi za namna gani? Kura zitapigwa na watu wote, wanachama wote wa Yanga wenye kadi za kitabu, kile wanaita kadi za kitabu, na kadi za benki ambazo zimehakikiwa, ndio watakaopiga kura. Baada ya kusema hayo, naomba wagombea wafanye kampeni za kistaarabu na za kiungwana kuelekea kwenye uchaguzi. Wanachama wawe watulivu, wawasikilize wagombea wao, baadaye wafanye maamuzi kwenye uchaguzi. Na wale washabiki wa Yanga ambao pia si wanachama na wapenzi, na wao wawe watulivu kuelekea kwenye uchaguzi. Nashukuru. Vile vile ningependa kuambia tumeorganize mdahalo wa wagombea nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti siku ya Ijumaa saa 8 kwenye studio za Azam. Kwa hiyo watakuwapo wagombea, tutakuja, watakwenda kuhojiwa hapo na wao watajieleza. Matawi yote ni ya Yanga African Sports Club. Sasa wewe mwanachama wa Yanga huwezi kumzuia mgombea wa Yanga asifanye kampeni kwenye tawi. Tawi lile sio mali yako, tawi mali ya klabu. Sasa mtu yoyote atakayejaribu, tusilaumiane mbele ya safari. Wagombea wako free kupita matawi yoyote ambao watachagua kupita. Kama hutaki kusikiliza, ondoka, nenda nyumbani, wacha wanaotaka kusikiliza. Lakini wewe huwezi kuzuia watu wasifanye kampeni. Nashukuru, asanteni.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.